Speak to me. I'm listening.
Nikakusomea Ezekieli sura ya 11.
Amen.
Mungu alimpeleka Ezekieli katika ulimwengu wa roho, akamsimamisha mpaka kwenye lango la mji, akakuta watu 25 wamepangana pale.
Amina. Amen.
Mungu akamwambia Ezekieli, tabiri juu ya watu hawa, maana hawa ndio wanaotunga uovu kwenye huu mji.
Amina.
Tukawa tumeomba na tumeangusha maadui zetu waliokuwa kwenye malango yetu.
Amina.
Tukasoma na habari za Danieli sura ya 10 pale mstari wa 13. Tuko pamoja?
Amen.
Kwamba Danieli wale mfalme wa Uajemi alimzuia asiweze kupata majibu yake kwa siku 21, kwa sababu hakuacha kuomba, majibu yake akawa amepokea. Kwa kuna watu wengi hapa Mungu alishawafungulia milango.
Amina.
Kuna watu wengi mnaomba vitu Mungu alishaviachilia.
Amina.
Mwambie mtu mmoja, si kila kitu tunachomuomba Mungu bado kiko mikononi mwake. Kwa nataka nikupe taarifa siku ya leo ya kwamba kuna vitu unamuomba Mungu lakini Mungu alishaviachilia.
Amina. Amen.
Kuna vitu nataka Mungu akujibu lakini haviko mikononi mwa Mungu tena.
Amina.
Mungu alishaviachilia vije kwako, lakini kuna kitu kimezuia kwenye malango yako ili visiweze kuja kwako.
Amen. Amina. Amen.
Tumeangusha au watu wiki hii yote, na leo tutaenda kuangusha tena katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Na sio hivyo tu, tunaenda kuruhusu kazi yako, biashara yako, ndoa yako, hela zako, kila kitu chako kitaingia kwenye lango lako katika jina la Yesu aliye.
Amina. Amen. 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 Amina. Amen.
Na nikasema mlango ni mahali ambapo vitu hupita na vitu ingia na vitu hutoka.
Amina.
Nikasema manake mtu anaweza kuyamiliki malango yako, anaweza miliki maisha yako, kwa sababu kwenye malango ni mahali ambapo vitu ingia na ni mahali vitu hutoka.
Amina.
Kwa manake kitu chochote kinachokuja kwenye maisha yako ama kinachotoka kwenye maisha yako, kuna mlango ambacho hicho kitu iwa kinapitia.
Amina.
Kila aliyeingia humu kuna mlango umepitia, si ndio?
Amina.
Kama umepitia juu ya nondo wewe ni mwizi, lakini naamini umepita kwenye mlango.
Amen.
Kwa maana ili wewe tuweze kukuona hapa kuna mlango umepita. Vile vile ili tusikuone hapa kuna mlango utapita. Kwa mambo yote unayoyaona kwenye maisha yako huwa kuna lango ambayo hayo mambo yanapita kuja kwako.
Amina.
Lakini pia mambo yote ambayo unaona yanaondoka kwenye maisha yako, kuna mlango ambapo hayo mambo hupitia kwenda kutoka nje kwenye maisha yako.
Amina.
Ndio maana leo nimekuja, nataka upite kwenye lango.
Oh yes. Amen.
Paulo anasema nimefunguliwa mlango mkubwa tena wa kufaa sana, lakini wako wengi wanipingao.
Amina. Amen. Amina.
Yeyote aliyesimama kwenye malango yako amekwisha angushwa katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kwa wiki yote Mungu ametupa neema, tumekuwa tukiwaangusha waliosimama kwenye malango yetu.
Amina.
Soma haraka Ezekiel 11, kuna mtu amefika hapo. Tusomee haraka.
Ezekieli sura ya 11 mstari wa kwanza inasema, Ezekieli sura ya 11 mstari wa kwanza.
Nani? Ndio.
Tena Roho ikaniinua ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana lililoelekea upande wa mashariki. Na tazama, mahali pa kuingilia lango walikuweko watu 25.
Sikiliza hicho kitu. Mahali pa kuingilia kwa lango palikuwa kwa watu wangapi?
25.
25. Kazi yao ni nini? Kwa nini wamesimama kwenye lango?
Na katikati yao nikamwona Yaazania mwana wa Azuri, Pelatia mwana wa Beana, nao ni wakuu wa watu. Akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu.
Sikiliza hicho kitu. Wamesimama kwenye malango ya mji, kazi yao ni moja, kutunga nini?
Uovu.
Anasema wanadamu hawa ndio watu wanaotunga uovu. Manake maovu yote tunayoona kwenye huu mji kuna watu wanaoyatunga. Na leo nataka nikuhabarishe.
Amina.
Ndio maana Mungu akawepo.
Amina.
Ndio maana Yesu akaja.
Amina.
Chochote kinachoendelea kwenye maisha yako kibaya, kuna wahusika wa hicho kitu.
Amina. Oh yes.
Hakuna jambo baya linalotokea kwenye maisha ya mtu ambalo linatokea kwa bahati mbaya.
Amina. Amina.
Kila kitu unachokiona kinatokea hapa duniani, nyuma kuna muhusika.
Amina. Amen.
Kwa nini? Kwa sababu roho haziruhusiwi kutenda kazi hapa duniani bila mtu.
Amina.
Roho haina umbo.
Amina.
Roho haina mamlaka ya kufanya kazi hapa duniani pasipo mwili. Kwa sababu hii dunia hajakabidhiwa roho, hii dunia amekabidhiwa mtu.
Amina.
Ndio maana hata Mungu ili aweze kuja hapa duniani ilibidi auvae mwili.
Amina.
Kwa ndo tabia ya Mungu ama ndo tabia ya roho, ili ziweze kufanya kazi hapa duniani zinavaa mwili. Ndio maana utaona mapaka, mapanya, sijui vitu gani, hizo zote ni roho tu zinaingia kwenye hivyo vitu. Paka sio wabaya, panya sio wabaya, mbwa sio wabaya, tuko pamoja.
Amina.
Ila ni kwamba kikishavaliwa na ile roho kinakuwa kibaya.
Amina.
Kwa nini kinavaliwa na hiyo roho? Kwa sababu akiruhusiwi kufanya chochote. Hiyo roho hairuhusiwi kufanya chochote hapa duniani mpaka iupate mwili.
Amina.
Kwa hiyo chochote unachokiona kwenye maisha yako kinaendelea kibaya, sio roho tu peke yake inahusika. Kuna watu ambao wamefunguka kuwa mlango ama wametumika kuwa mlango wa hizo roho kuwatumia kuzuia maisha yako yasiende.
Oh yes.
Na hao watu wamojawapo ni wachawi, wamojawapo ni wakuu wa giza, wamojawapo ni watu wanaoonyesha wanakupenda kumbe wako kinyume chako, wanajionyesha ni kama wako pamoja na wewe kumbe hawako na wewe.
Oh yes. Oh yes. Amina. Oh yes.
Ni watu ambao adui watumia kuzuia vitu vizuri visije kwako.
Oh yes.
Leo waanguke katika jina la Yesu.
Amen.
Anasema alimpeleka mpaka kwenye lango la mji, akakuta watu 25 wamesimama kwenye lile lango. Anasema hawa ndo wanatunga uovu kwenye mji. Imagine. Kumbe mabaya tunaona yanaendelea, hayatokei kwa bahati mbaya. Kuna wahusika ambao wapo kazini kuhakikisha hayo mabaya yanatokea.
Amina.
Hayo maisha yako mabaya unayoyaona, kuna wahusika wanasababisha hayo mabaya yatokee. Familia unaona haielewani, kuna wahusika wanafanya hayo mambo.
Amen.
Unaona umeingia kwenye mtaa, kwenye mji, unaona hapaeleweki, kuna wahusika wanaofanya hivyo vitu.
Amina.
Na hao wahusika wamesimama wapi? Kwenye malango. Kwa nini? Kwa sababu malango ni sehemu ambapo vitu huingia na vitu hutoka.
Amina.
Maanake wanazuia mema yasiingie, ila wanazuia mema yasiingie, ila wanaruhusu mabaya yaingie.
Amina.
Na hao ndio watungaji wa yale mabaya tunayaona. Mwambie mtu mmoja, maisha yako hivyo yalivyo, kuna mtu yuko nyuma. Huo ugonjwa ulionao hauko pale kwa bahati mbaya. Hayo mateso ulionayo hauko nayo kwa bahati mbaya. Shida unayoipitia hauipitii kwa bahati mbaya. Kuna mtu yuko nyuma ya hiyo shida yako, ambaye amesimama kwenye lango lako, ambaye anaruhusu mabaya yaingie na mabaya afanyeje?
Amina.
Anasema angalia, Mungu anamwambia Ezekieli, angalia hawa watu nao waona 25 ndio wanaotunga mabaya kwenye mji. Muulize mtu mmoja, kuna mabaya unayoyapitia? Ni kama amelala. Utikise mtu mmoja, acha usinzie. Muulize, kuna mabaya unayopitia? Anasemaje? Hayo mabaya, kuna watu wamesimama kwenye lango la mji, wao ndio wanaoyatunga. Maana usiposhughulika na wale wanaotunga mabaya kwenye maisha yako, maisha yako yataendelea kuwa mabaya.
Amina.
Kwa kuna wahusika wanaotunga mabaya kwenye mji, kuna wahusika wanaotunga mabaya kwenye mtaa, kuna wahusika wanaotunga mabaya kwenye ukoo, kuna wahusika wanaotunga mabaya kwenye familia, na kuna wahusika wanaotunga mabaya kwa mtu binafsi. Kwa kuna watu wamesimama kwenye malango ya familia. Ukiona hiyo familia yenu hamna amani, hamna uelewano, mara mnakufa ovyo ovyo, hamjui, hamuelewi kinachoendelea, jua kuna mhusika aliyesimama kwenye lango la hiyo familia, aliyesimama kwenye lango la huo ukoo, anayeruhusu hayo mambo yote yafanyike, anayetunga hayo mambo yote yatokee.
Amina. Amen.
Ndio maana nakuombea kwa jina la Yesu. Ngoja nijaribu hapa. Ninakuombea katika jina la Yesu.
Amen.
Kuanzia leo, kwa neema ya Mungu, ukawe msimamizi wa lango lako mwenyewe katika jina la Yesu.
Amina. Amen.
Nikawasomea kitabu cha Danieli sura 10 pale. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu, Biblia inasema kwamba ulikuwa ni mji wa Wajemi. Kulikuwa kuna mfalme pale wa Wajemi, na pia kulikuwa kuna mkuu wa ufalme wa Wajemi. Mkuu wa ufalme wa Wajemi ni yule aliyekuwa anasimama kwenye malango ya mji wa Wajemi. Manake yeye ndiye alikuwa anaruhusu ni kitu gani na kitu gani kisifanyeje, kisiingie, na ni kitu gani kiingie. Tunaona Danieli alipojibiwa maombi yake siku ya kwanza alipoomba, yalizuiliwa kwenye lango la kuingilia kwenye mji. Hakuruhusiwa kupokea majibu yake mpaka Danieli alipoendelea kuomba kwa siku 21, ndio baadaye akaja kupokea majibu yake. Na kuyapokea kirahisi, ilibidi atumwe malaika Mikaeli kuweza kuzuia kuondoa wale watu waliokuwa kwenye malango ya mji, ili angalau Danieli aweze kupata majibu. Kwa nini walikuwa wanamzuia? Kwa sababu wao ndio walikuwa wahusika wa kufunga ule mji.
Amen.
Kwa wao ndio walikuwa wamesimama kwenye malango ya ule mji. Imagine kama malaika aliweza kuzuiliwa, Asiweze fikisha majibu kwa Danieli. Huyu unayemuita msaidizi wako ni nani? Mume wako ni nani hata asizuiliwe? Msaidizi wako huyo ni nani hata asizuiliwe? Kuna watu wengine mmeanza kujiona ni kama una dhambi nyingi, pengine ndio maana hujajibiwa. Nataka nikwambie ukweli, issue sio dhambi. Ni kwamba kuna watu wamesimama kwenye malango ya familia ambao wanatunga maovu kwenye familia. Maana hiyo familia haipaswi kuishi kwa amani kwa gharama yoyote. Kuna watu wamesimama kwenye lango la maisha yako kuhakikisha mema hayaji kwenye maisha yako. Ni kama unakaribia unasema natoka, ghafla unashangaa kitu kinaingia kina broko. Kwa nini? Kwa sababu wahusika wa malango ndio wahusika wa kufunga maisha yako.
Speak to me. Speak to me.